Tuelekee sasa mkoani Lindi ambapo taarifa zinasema kwamba wilaya ya Lindi imekemea wazazi wanaowatishia watoto wao ili wasifanye vizuri kwenye mitihani na kufaulu, na kusema kwamba wote watakaobainika watachukuliwa hatua kali. Akizungumza katika uzinduzi wa taarifa ya matokeo ya utafiti kuhusu kiwango cha elimu wilayani Lindi, katibu tawala wa wilaya Lindi Thomas Safari amesema serikali ya wilaya imebaini kuwepo kwa wazazi wanaowatishia watoto wao kwa kuwataka wafanye vibaya katika mitihani ili wasifaulu. Taarifa zaidi na Asheri Chilewa.
Safari amesema tabia hiyo ni mbaya, kwani inamnyima mtoto haki yake ya kupata elimu, kwa kuwa mtoto anayeshindwa mtihani hawezi kuchaguliwa kuendelea mbele. Lakini kumbe wapo watoto wenye uwezo wa kufanya vizuri darasani, bali wanatishiwa na wazazi wao, jambo ambalo halikubaliki.
Kuna wazazi ambao kesi zao tumezipata ndani ya wilaya yetu kwamba mzazi anaenda kumgombeza mtoto, ukifaulu tafuta pa kwenda. Maana yake unataka mtoto afeli ili asichukuliwe na serikali kwenda kwenye taasisi za elimu ya juu, maana mwisho wa siku ataenda kutumika sehemu nyingine. Sasa mtoto unamkataza asifanye vizuri ili arudi nyumbani ukamtumia kwenye shughuli ambazo hazisaidii huko mbele. Lakini hili sisi kama viongozi wa wilaya hatutalifumbia macho, hasa kwa suala la elimu. Mzazi yote atakayebainika kumwambia mtoto wake afeli ili arudi nyumbani, huyo sisi tutakula naye sahani moja na tutamchukulia hatua, kwa sababu atakuwa haisaidii serikali, haisaidii jamii yake ya Lindi, haisaidii hata familia yake.
Katibu Tawala Thomas Safari ametoa msimamo huo wa serikali alipokuwa akizindua taarifa ya utafiti wa hali ya elimu kwa wilaya ya Lindi, utafiti uliofanywa na Twaweza kwa kushirikiana na shirika la Uwezo la Lindi na Caritas iliyo chini ya Kanisa Katoliki. Matokeo ya utafiti yaliyosomwa na mratibu wa Uwezo mkoa wa Lindi, Rona Max Mkude, yameonyesha wastani si mzuri kwa wilaya ya Lindi.
Ni watoto wanne kati ya 10 wa darasa la tatu waliweza kufanya hesabu za kuzidisha za darasa la pili. Kama tulivyosikiisha sema kwamba tafiti zilishirikisha wilaya 159, ina maana jumla ya wilaya zote za Tanzania. Sisi nafasi yetu ya 88 kati ya 159. Vile vile kwenye kujaribia watoto kusoma Kiswahili tulikuwa kwenye nafasi ya 98 na kwenye hisabati tulikuwa kwenye nafasi ya 68 kati ya 159.
Mwalimu Nuru Ngunde anafundisha shule ya msingi Kiwalala. Anaeleza changamoto inayowakabili watoto wa maeneo hayo kwamba ni wazazi kuacha watoto wakijilea wenyewe.
Wazazi wengi wanalima nje na Kiwalala, mfano Mdabwa, sijui Mpembe, afadhali Mdabwa karibu, Mpembe, sijui Ruo, sijui wapi, wanahamia kabisa kwenda kulima huko. Watoto huku wakiwa wanafanyaje? Wanajilea wenyewe, wajihudumie kuanzia asubuhi hadi kufikia jioni. Hawa watoto watafika shule kweli? Na kama hawatofika, huo uwezo wa kujua kusoma na kuandika na kuhesabu watakuwa nao kweli? Kwa hiyo akifika mtoto darasa la 4 au la 7, unaanza wewe sasa kumtwist aweze kufuata zile taratibu na kanuni ambazo unazihitaji wewe. Mtoto hatofuata, ndio atapoanza kulala nje kwenda madisko, kwa sababu kuanzia huku chini msingi hakuweza kumuongoza kwenye njia ambayo anatakiwa aishi. Jamani, hilo ndo tatizo kubwa, ndo linapoanzia.
Katika uzinduzi wa taarifa ya hali ya elimu kwa wilaya ya Lindi, Katibu Tawala Thomas Safari amemwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Shaibu Ndemanga. Kutoka Kiwalala, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.